Kauli ya Tulia Ackson, ukimya wa rais ambaye ni kiongozi wa nchi na amiri jeshi mkuu wa nchi, na kutochukua hatua kwa wahalifu, yani polisi kutochukua hatua dhidi ya wahalifu, tunaamini mambo haya siyo ya bahati mbaya. Tunaamini Tulia aliyosema kule Mbeya kama kiongozi wa muhimili wa bunge lenye wajibu wa kuisimamia serikali, haya yalikuwa ni maazimio ya bunge, ameamua kuyasema hadharani kule kwa vijana wa UVCCM. Tunaamini hivyo. Lakini pia tunaamini ni msimamo wa CCM. Ni msimamo wao. Maana Tulia huwezi ukamtofautisha na CCM, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Na kama ametoa kauli yenye kugawa taifa na CCM haijatoa kauli, basi ni msimamo wa chama chao. Sasa BAVICHA tunasema kwa kuwa chama chetu kinaamini katika misingi ya utu na haki, nasi tunasema si sawa kumtukana rais. Tunasema si sawa kumdhalilisha rais. Spika wa bunge ni mwanasheria kitaaluma na anajua athari ya aliyoyasema kwamba analeta mgawanyiko na mpasuko kwenye nchi. BAVICHA tunamtaka ajiuzulu. Tunamtaka aondoke kwenye hiyo nafasi. Tunamtaka aachie ngazi kwenye hiyo nafasi. Maana tunataka taifa lililo moja na lenye utengamano. Kuwe na mtu ambaye anawagawa watu, spika wa bunge, tena mtaalamu wa sheria. Lakini sio bahati mbaya kwa Tulia, huko nyuma aliwahi kuchonga msalaba na wenzake wakabeba jeneza eti wanalia, eti wanaomboleza msiba wa Chadema. Ni Tulia huyu huyu. Viongozi wa dini walimkemea, maaskofu walimkemea, walimwambia hufanyi sawa. Alikuwa naibu spika by then, hakujifunza. Ni Tulia huyu huyu. Yani can you imagine a mother, yani mama mwenye watoto, dada wa watu, anabeba eti jeneza, eti wanazika Chadema, anaweka na msalaba wa Wakristo kwenye hilo jeneza. Walimkemea maaskofu, hajasikia. Na CCM kwa kukosa watu eti wakampa na uspika. Kosa kabisa, yani wamekosa mtu mwenye maadili. Anyway, kwa CCM huwezi ukatarajia wakapata mtu. Yani wanapata wapi yani vijana? Huko nyuma Rais Magufuli aliona basi nichukue hata vijana wa upinzani wanisaidie. Na wao wameenda kule wameshindwa kwa sababu ile system imeoza. System ikifa, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hata wewe unayenisikiliza leo ukipelekwa CCM itakushinda, maana misingi imeharibika. Kwa hiyo tunamtaka spika ajiuzulu. Mwisho, kama hawa watu hawa wanaopiga tozo vijana wa nchi hii, walioshindwa kuleta ajira kwenye nchi yetu kwa vijana hawa, waliofanya maisha yakawa magumu na kuwasababishia ugumu wa maisha wa Tanzania na umaskini mkubwa, sasa wameazimia kunyooka na sisi, na mimi natoa wito kwa vijana wa Chadema kunyooka na wao kama noma na